Kutoka ndoa ya mapema aliyokuwa akishinikizwa na wazazi wake. Binti huyo anayefahamika kama Joyce Namelok alikaidi amri ya babake mzazi ya kuolewa na mzee kutoka jamii hii, akiingilia kati mgombea wa kiti cha mwakilishi wa wanawake na tiketi ya Jubilee kaunti hiyo Jane Nampaso na kumnusuru kutoka kwenye ndoa hiyo. Tupate taarifa hiyo kwa kina.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Sasa
Ukeketaji ni tendo ambalo serikali kuu hapa nchini ikishirikiana na zile za kaunti imekashifu vikali tendo hili. Ni kutokana na hayo sasa msichana mmoja kutoka kaunti ya Narok ana kila sababu ya kutabasamu, na hii ni baada ya kunusuriwa kutoka kwa ndoa ya mapema aliyoshinikizwa na babake mzazi.
Babangu alikuwa anataka kunipeana. Sasa nikasema sitaki bwana nikiwa mdogo juu nimepita sana, so ndio nataka shule sana kwa shule.
Kulingana naye, alimshukuru mgombea wa kiti cha mwakilishaji wa wanawake na tiketi ya chama cha Jubilee Jane Nampaso, ambaye alimchukua baada yake kumsimulia tukio hili na akampeleka hadi kwake manyumbani.
Na namshukuru Mheshimiwa Jane kwa sababu amenipokea na akaniunganishia Mama Helen na wakanipokea vizuri, na pia hata mi nasoma.
Baadaye Jane alimhusisha mwanaharakati wa kupigana na ukeketaji katika kaunti hii Helen Nkuraya, ambaye alijitwika jukumu la kumpa masomo huku akiomba idara tofauti tofauti za serikali ikiwemo County Commissioner wa Narok kuhakikisha ya kwamba ukeketaji umeisha kabisa hapa nchini.
Nikapatana na huyu msichana anaitwa Namelok. Alikuwa tu ndani ya umati akinisikiza nikiongea, na niliposema ya kwamba nikiingia uongozi nitasaidia watoto wenye hawana uwezo wa kwenda shule, baada ya mkutano akakuja kwangu akiwa analia sana, na akaniambia, mimi nimekuja kukulilia kwa sababu ninataka unishike mkono.
Because tuna work na government, we want to achieve the 100% transition. And that's why I head to Russia, alafu ni mrescue msichana. Cha community ya yetu hapa Wamasai tuache kutairisha wasichana na kuwapeana wakiwa wadogo. Hata hii mambo ya FGM, President alikuwa anataka kuimaliza by the year 2022, na kwa hivyo tunataka ku make sure tumeachieve that goal by the year 20.
Kariuki Nduati, Look Up TV.